Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote chama chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Shame on you Utopolo FC. Mmefungwa na kudraw game ngapi bila huyo Yikpe? Huu sio ungwana na inaleta taswira mbovu kwa soka letu. Ili mjue kitendo hiki kitawaogopesha wachezaji wa maana kuja kwenu. Last week Simba ilidraw na Ruvu na nyie mlitufunga. Mliona upuuzi kama huo wanafanyiwa wachezaji wetu? Miaka yote mitatu ubingwa tunachukua, Yikpe alikuwepo? Huo ni uzuzu. Angalieni mlipojikwaa, msitoe kafara huyu kilo buku. Haji Manara, msemaji huyo wa klabu ya soka ya Simba. Maneno haya yanakuja mara baada ya mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kujikusanya kama video ambavyo jinsi inaonesha, huku wakiimba kwamba hawamtaki Yikpe na Mieng katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Haji akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook na akaweza kutoa ujumbe huo kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambao wameonekana licha tu sio kumvunjia heshima Yikpe, lakini pia wameonekana kutoitendea haki klabu yao ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kwani wengi wanaamini kwamba matokeo ya Yanga kudraw pamoja na Azam FC pengine kiwango kibovu cha Yikpe kinachangia, lakini pia kwenye michezo kadhaa iliyopita ikiwemo mchezo dhidi ya Mwadui FC Yikpe alikosa nafasi za wazi, lakini pia kwenye mchezo uliofuata dhidi ya JKT Tanzania naye alipoteza baadhi ya nafasi. Kwa hiyo wanahisi kwamba amekuwa akigharimu Dar es Salaam Young Africans katika kuchukua alama tatu ama kuongeza idadi ya magoli katika eneo la ushambuliaji, lakini pengine sio sahihi kama ambavyo amesisitiza Haji Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Lakini pia wengine wameona kama haya ni mambo ya Yanga, hayamuhusu Haji Sunday Manara. Kwa hiyo mijadala inaendelea kuwa mingi, kwa nini Manara anakuwa na maoni katika wachezaji ambao wa timu ambayo haimuhusu ambao ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo pengine sijui wewe utakuwa na maoni gani kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara. Unahisi ni sahihi kwa Manara kuendelea kutoa maoni kwa wachezaji wa Yanga ambao alihali yeye ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.